Vuta mashavu kama hivyo. Kijana mmoja nimekuta hapa amefungua kakibanda hapa, kumbe biashara kubwa anayoifanya anauza bange. Sasa ni kwa nini auze bange kwenye kakibanda haka ka biashara? Yeye anauza bange na haogopi, haogopi, ametangaza, ameweka hadi bango hapa. Nilivyofika alikuwa ameweka bango kwamba bange zinapatikana, lakini ni hapa tu, ukipita hii njia sijui ya jeshini sijui njia gani, unakuja tu, anajiamini. Na nikuibie tu siri, huyu bwana anatoa huduma ya ukodishaji wa makahaba. Sasa hii huduma kidogo serikali imekataza. Sasa kwa nini anafanya hiyo huduma? Wale makahaba wa kurequest wale, sasa yeye ndo ana application unaweza kurequest. Sasa ushenzi kama huo tumeweza kuukataza, na niko live, niko live bila chenga, siogopi. Kameramani wewe sogea tu, huwezi ukawa anasema tunafanya wiring aina zote, hamna. Huo ni ushenzi, na mwenyewe yupo, wapo, umeona wako wawili hao mabinti anaowakodisha wameenda kung'atwa huko, hao mabinti wameenda kung'atwa huko, na wengine wameng'atwa, amewafungia huko upande wa nyuma huko hadi wanashindwa kutembea. Ni king'ato kikali wameweza kukipata, na umeona kama hivyo wateja wapo, wateja wapo wamekuja. Bana, inakuwaje?
Kawaida.
Kawaida.
Huru.
Haya, huyo ni baadhi ya wateja tu ambao wamekuja kupata huduma hapa, na mwenyewe unaona amekuwa na ujasiri mkubwa, na yeye pia ameeleza kwamba ana furaha kubwa kuhudumiwa. E bana, wewe umekuja kupata huduma gani hapa?
Huduma zinazotolewa na hapa.
Zinazotolewa kama ipi?
Hapa si unaona natoa hela hapo M-Pesa.
Anatoa na hela. Umeona, amesema kumbe ukipata huduma ya kumchukua kahaba basi ana huduma ya kulipa kwa simu. Kwa hiyo huyu mheshimiwa huyo ndo anaondoka zake, ameweza kuhudumiwa, ndo huyo anasepa. Kwa hiyo hawa jamaa ndo wanajihusisha na hizo biashara, anatoa hadi hela. Angalia sasa, eti kumbe ana biashara nyingi humu ndani, ana fundi, lakini jinsi gani? Kameramani, rudi nyuma kidogo niwaonyeshe kwamba mimi ni jeuri, damu inaenda kumwagika muda si mrefu. Onyesha sasa, wameweka kageti haka, angalia mimi nilivyokuwa gwiji, naingia huko huko ndani, angalia na hilo buti hilo hapo linaenda kumtegua mtu taya sasa hivi hapo, niko live. Onyesha, onyesha, onyesha kameramani. Ehe. Baada ya kuingia hapa, mimi ndo nimekuwa bansa na umeona hawa ni kama wadogo zangu hawa, ninawavuta vuta mashavu kama hivyo. Mimi ndo gwiji. Umeona hata viti vyenyewe hivi vilivyokaa, viti ili watu waogope, wamekiwekea shingo ili watu waogope. Na keshia ndo huyu huku. Ehe, binti akienda kulanduliwa basi huyu ndo keshia. Ehe, bwana vipi hali?
Safi.
Kama kawaida.
Fresh.
Hapa huduma gani na huduma gani mnatoa? Kwa sababu watu wamelalamika, vibanda vidogo kama hivi mnajifanya mnatoa huduma za kifedha au huduma ambazo mmeweka, lakini nyuma ya pazia mnafanya biashara ambazo sio halali kisheria. Na mimi kama ripota wa mchongo nimejitolea kuja kupeleleza biashara ambazo mnazifanya. Je, ni halali na mlivyovitangaza hapo nje ndivyo mnavyoweza kuvitoa? Je, ni kweli au kuna biashara nyingine?
Hapa sisi ni mawakala pia tunafanya huduma za accessories kama unavyoona hapa. Ndio, hamna hizo zingine ni uongo hizo.
Umeona, amesema huduma wanazozitoa hasa hasa ni kuuza vifungashio ambavyo vimejaa makondom. Kwa hiyo sasa hizo huduma na dereva bodaboda wao wanamtumia ni huyu huyu bwana ndo anasafirisha hao wanawake makahaba kuwapeleka sehemu mbalimbali. E bana, wewe una muda gani hawa jamaa tangu anze kukutumia kusafirisha wanawake wanaojiuza?
Muda mrefu kidogo.
Una?
Muda mrefu kidogo.
Umeona, amesema hao makahaba yeye anaweza anawapeleka sehemu ya tukio kwenda kung'atwa. Sasa anaweza kuwanyandua yeye mwenyewe kabla hawajafika eneo la tukio. Sasa supplier mkubwa ni huyu, supplier mkubwa ni huyu. E bana, nataka tuko live hapa. Mimi ni ripota wa mchongo pamoja na ripota wa mchongo, lakini ni kama mpelelezi kwa watu wanaofanya biashara mbalimbali. Watu wanasajili biashara zao, lakini wanafanya kwenye hizo biashara zao kuna biashara nyingine tofauti ambazo wamezisajili. Je, hii hapa ili hii ofisi yako unatoa huduma gani na huduma gani? Na je, TRA ndo huduma unazozitambua na unazilipia kodi? Tuanze hapo kwanza, unafanya biashara gani na unatoa huduma gani?
Mimi hapa ni fundi umeme. Huduma zinazotolewa hapa ni huduma za wiring za aina zote. Alafu pia tunarekebisha vifaa vyote ambavyo vinatumia umeme na pia tunafanya wiring pia vifaa vyote ambavyo ni vya muhimu na vinatakiwa kwenye upande wa wiring pia tunaviuza kama unavyoviona.
Manake mnafanya wiring, ni mafundi umeme.
Sisi ni mafundi umeme, tunarekebisha.
Tunafanya wiring za aina zote, pia tunarekebisha vifaa vyote ambavyo vinatumia umeme. Yes.
Kwa hiyo
Pia na huduma za wakala zote kama unavyoona zinapatikana hapa.
Kwa hiyo hapa kinachopatikana zaidi ni huduma ya wakala pamoja na ufundi umeme pamoja na kuuza vitu vinavyotumia umeme.
Ndio.
Kama vinavyotumia umeme kama kitu gani na kitu gani?
Vifaa vinavyotumia umeme, mfano mzuri ndio kama majagi haya yakiona yakiharibika, tunabika. Ukija hapa sisi kimeharibika, ukija
Na nimeomba ajira serikalini niweze kuwa mkaguzi wa TRA. Je, unalipia kodi labda?
Kodi inalipiwa, kodi inalipiwa.
Unalipa kodi vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Unachangia mapato ya serikali vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Na huwa unalipia kwa sababu kuna balance, unalipia mara tatu kwa mwaka au mara mbili au wewe unalipaga yote?
Mi nadhani tunaenda awamu kwa awamu kati ambavyo ya kutokana na
Awamu kwa awamu. Kwa hiyo sasa hivi biashara yako haidaiwi.
Biashara yangu mimi haidaiwi.
Haya basi, kama hadaiwi basi mi ngoja nimpe nafasi ataje namba. Kwa hiyo kama uko Makambako, kama uko wapi, kama uko Njombe, najua wanatoa huduma ya kutengeneza hawa ni mafundi umeme. Kwa hiyo mtu kama yuko mkoa tofauti na Njombe, mnaenda?
Tunaenda. Ni mkoa wote.
Haya basi Tutajie namba yako kama mtu yuko Makambako, yuko Njombe, yuko Mtwara, yuko wapi, kama anataka huduma zenu.
Mawasiliano yetu ni 0621706671. Narudia.
Mbona unataja haraka? Hem, rudia tena eh.
0621706671. Na pia kuna namba ya Voda ambayo ukitucheki kwenye Halotel usipotupata tunapatikana kwenye namba ya Voda ambayo ni 0762 218216.
Haya. Au sio?
Eh.
Haya, hao ni vijana ambao wamekosa kazi za kufanya, wameamua kufungua biashara, waanze kuwakodisha wamama wawe wanajiuza. Sasa hamuwezi kukodisha wamalaya. Nyinyi mnakodisha wamalaya. Angalia mtazamaji, panaenda kuchemka.
Tunakodisha mafundi umeme. Sisi ni mafundi umeme pia tunafanya wiring.
Umeona, amesema kwamba wanakodisha wamalaya, wamalaya hao wanaenda kufanya ufuska kokote kule. Sasa wameanza kuwa jeuri, tunaondoka polisi. Sasa wewe mtazamaji,